kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star, usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko kwa muda mchache. Tulikuwa na mwimbaji Joyce Mbata, naye pia ametamatisha kipindi chake kwa kupitia wimbo mzuri namna jinsi ulivyotazama hapo. Na sasa ni muda mzuri kukualika, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kukutana na mtumishi wa Mungu, na huyu si mwingine ni mchungaji Jacob Mutash akitokea kanisa la EAGT lililopo hapa jijini Mwanza Kiloleli. Amekuwa na mbaraka kwa watu wengi sana, wamekuwa wakimfuatilia na shuhuda zake, lakini pia amekuwa akitoa mafundisho katika midahalo mbalimbali kuhusiana na masuala ya ndoa, na nilifurahi sana namna jinsi nilivyokuwa nikimfuatilia kwa mara ya kwanza mimi kukutana naye na kutambua namna jinsi anavyopambana na kuhakikisha watu wanakuwa katika usawa na amani, umma kwa ujumla, ili uweze kutazama namna gani ni mambo yanavyozidi kuendelea ukimtumikia Bwana, lakini amani ikiwepo ikiendelea kutawala zaidi. Dr. Jacob Mutashi ambaye pia ndiye mchungaji ambaye atanena nasi siku hii ya leo, huyu hapa tunaenda kumtazama na kufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, kwa moyo mkunjufu kabisa nipende kumkaribisha bila kupoteza wakati. Karibu sana mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amina Andrea.
Amen. Nimefurahi sana kwa mara ya kwanza kukutana na Dr.
Na mimi
Jacob Mutashi. Nimekuwa nikikufuatilia na kukutazama kupitia mitandao ya kijamii na katika midahalo mbalimbali ambayo umekuwa ukishiriki na kuhakikisha amani na utulivu wa nchi hii na kuwepo, lakini pia kuhakikisha ndoa na migogoro, watu kujinyonga, na maadili kwa ujumla yote yanakuwa safi na salama kabisa.
ni kweli. Na maadili kwa jumla. Ndio. Asante Andrea.
Na mtazamaji, mada yetu leo tutaenda kugusia kuhusiana na utajiri ni nini. Umekuwa ukijiuliza maswali wengi, ni mada kabambe kabisa ambayo ni mada pendwa, kila kizazi kimekuwa kikitamani utajiri. Watoto, wazee pamoja na vijana wamekuwa wakitamani utajiri. Sidhani kama kuna mtu ambaye hatamani utajiri, ila leo tutaenda kufahamu, je, utajiri huo ni utajiri wa kiroho ama ni utajiri wa kibinadamu tu kwa maisha yetu, na tunawezaje kuwa na utajiri bila kutoa roho zetu ama kutoa utu wetu? Hayo yote utayapata leo kwa kupitia mjadala huu makini kabisa ambao utakupa nafasi wewe mtazamaji kutuma ujumbe kupitia nambari za simu ambazo unazitazama kupitia televisheni yako ukiwa hapo nyumbani. Lakini kabla hatujajikita kuangazia mada hii ya utajiri ni nini, ninahitaji kufahamu mengi zaidi kutoka kwa Dr. Jacob Mutash ambaye ni mchungaji wa kanisa hili la EAGT kutoka Kiloleli. Oktoba tarehe 14 mwaka 2022 ulikuwa katika kongamano kuhusiana na amani kwa viongozi iliyokuwa hapo St. Augustine University, Sauti Mwanza, na ulikuwa na mtu mzito kabisa serikalini, na huyu si mwingine ni mzee Wasira kipindi hicho.
Steven Wasira, tukiendesha hilo kongamano.
Ya Steven Wasira.
Actually ilikuwa ni historia nadhani ya miaka 60 ya uhuru kama sikosei, na iliunganika na kumbukizi la kifo cha hayati.
Ndio. Cha Mwalimu Julius ya Kambarage Nyerere.
Tukawa tunachambua mambo ambayo baba wa taifa hayati alituachia kama msingi.
Ndio.
Taifa hili kama unavyoona amani na dumu imejengwa kwenye misingi aliyoiacha baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere kwa msaada wa Bwana. Hapo ni mimi tunasema, mimi namuitaga nabii. Hata kama ameshafariki hayupo.
Namuita nabii.
Namuita hivyo kwa sababu yote aliyoyasema hakuna hata moja ambalo alitimia leo. Na hata ukiweka hotuba yake sasa hivi hapa bila kuingia humu ndani, lakini unasikia anaongea kwenye mic, utafikiri yumo humu ndani, kwa sababu anayosema ndio yaliyopo leo, na akionya na akielekeza na akikemea.
Ndio. Ya, utafikiri
Na hivi tunavyoelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu, utaona hotuba zake nyingi zitarushwa kwa sababu bado ziko live. Yeye ameondoka, lakini yeye yupo.
alichokiacha bado kinaendelea kudumu.
Kwa hiyo nadhani ndio maana siku hiyo walinichagua mimi na mzee Wasira tuweze kuongelea mambo hayo.
Sawa.
Hicho ulichonikumbusha, mimi nakumbuka nilikemea sana maadili mabovu.
Ya, nakumbuka na kabla hujalisemea kwa undani, ninaomba unipe nafasi kunukuu, na mtazamaji tunanukuu Oktoba 14, 2024, kauli yake kupitia kinywa chake Dr.
Haya.
Jacob Mutash na mchungaji wa kanisa hili la EAGT alisema kuwa hakuna jambo baya kama kiongozi wa umma kwenda club na kukata mauno, na pia akisisitiza maadili kwa viongozi wa umma. Swala hili huenda hata wewe pia mtazamaji ukawa na chachu kidogo ufahamu kutoka kwake, viongozi kwenda klabu na kukata mauno. Toka Oktoba 14 mpaka sasa ni takriban miaka mitatu minne hivi imepita.
Mitatu inaweza ikawa na zaidi, lakini whatever the case, nakumbuka nilisema, umeninukuu vizuri.
Mitatu. Ya, ndio. Ya, ulisema kwa kinywa ya kabisa, na ulisema mwenyewe kwa kinywa chako.
Nilisema baada ya kuwa nimejikita zaidi kuongelea kuhusu maadili ya viongozi. Unajua mtu kabla hajawa kiongozi anaweza kajiona ni mtu wa kawaida, lakini yule anapokuwa ameteuliwa na kiongozi mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Watanzania wengine akateuliwa kuwa mtu fulani wa nafasi kubwa tu ya heshima.
Ndio.
Unajua hata Waswahili wanasema ukitaka kuheshimiwa jiheshimu wewe mwenyewe kwanza.
Kabisa.
Sasa kama wewe ulikuwa mwalimu wa shule ya msingi, kwenye radio au kwenye vyombo vya habari saa 2 za usiku unatamkwa kuanzia sasa wewe ni mkuu wa wilaya mahali fulani au ni mkuu wa mkoa. Nimevitaja hivyo vyeo kwa nia nzuri, sina nia mbaya. Anapokuwa mtu amepata neema kama hiyo, lazima ajitambue, alafu lazima ashukuru Mungu kwamba ameteuliwa. Sasa basi, nafasi kama hizo mara nyingi zinakuwa na maadili yake. Kuna maadili ya viongozi na miko ambayo kama nilivyotangulia kumsema hayati Mwalimu aliacha ameyaweka vizuri mambo haya. Mtu akishateuliwa kuwa kiongozi, kuna miiko ya viongozi. Neno miiko maana yake makatazo.
Makatazo.
Ulipotaja mauno niliyatamka hivyo hivyo, wala siwezi kukataa kwa sababu nilisema nilikuwa na maana nzuri kuwakatisha tamaa wasiakate.
Usiakate hayo mauno unayakata.
Yani nayatamka ovyo, yani wayachukie na watia kinyaa kwamba sio sehemu yao hiyo. Nikasema hata kama mtu anajua muziki na anaupenda muziki, aende nyumbani kwake tu.
Ndio.
Siku hizi kuna sabufa, kuna nini, weka unacheza na watoto.
Unakatia mauno ndani kwa ndani.
Ukitaka, na sio lazima, kwa sababu umeshateuliwa. Unabaki unajua tu. Kama ukishateuliwa kwa mfano mtu fulani na wewe ulikuwa boxer zamani, ndio ina maana upige watu, si unabaki nazo tu ngumi zako kwamba ulikuwa hivyo. Sasa kwa hiyo mimi nikasema si busara hata kidogo mtu ameteuliwa vile alafu akutwe kwenye ma night club, akutwe kwenye madisco, yani mikusanyiko ya aibu aibu.
Sawa, sawa.
Hapana, hapana, nilikataa kabisa.
Ndio ulikataa.
Na nikasema kama mtu akiona kwamba anapenda sana vitu vya namna hiyo, asipoviacha ina maana ile nafasi yake, nilitumia neno gumu pia, nikasema imekalia kuti kavu, kwa maana wanaomuona na aliyemteua kama akimuona lolote laweza tokea. Kwa hiyo ni vizuri kujinyima, kujikana mwenyewe. Na mimi kama mchungaji nilitumia hilo neno, nikasema Yesu alisema mtu akitaka kunifuata mimi na ajikane mwenyewe, na ubebe msalaba wake kila siku ndiye anifuate.
Kane nafsi.
Huwezi ukamfuata na mambo yako, huwezi ukamfuata na dunia. Dunia unaiweza, ulevi unauweza, uzinzi unauweza, lakini this time haina nafasi kwa sababu umechagua fungu jema. Sasa nilisema hivyo na bado leo nimesema kama wapo viongozi ambao bado Wako kwenye hali za namna hiyo, mimi nadhani ni nafasi yao kunisikiliza mara ya mwisho, sio kwa umuhimu wakarekebisha, kwa sababu nafasi zao ziko hatarini.
Sawa. Ndio. Sawa. Je, kwa tangu miaka hiyo mitatu minne, kwa sasa tunaelekea wanne, kuna mabadiliko yoyote umeyaona? Kwa sababu hata mwaka huu kwa ufupi sana ukidodoza pale kidogo, kuna wimbi kubwa la viongozi wengi kujikita kwenye masuala ya kisiasa, na wewe ni profesa kabisa.
Viongozi wa dini au viongozi wa namna gani?
Viongozi wa dini na viongozi ambao ni vyama vya kawaida pia wameweza kujikita kuingia kupitia kanisa.
Sasa hilo ni tatizo jingine, kwa sababu sisi viongozi wa dini na mimi ni mmojawapo, kuna mambo ambayo tunayasemea watu wakadhani kwamba labda ni siasa. Kuna mambo ambayo ni swala mtambuka. Kwa mfano nikianza kuongelea amani kwa undani wake na kwa msisitizo wake, sio siasa. Inakuwa siasa kama unaanza kuaddress chama cha siasa na ukaonyesha mapenzi yake kwa hicho chama na ukaanza kutetea 1 2 3 na hiyo moja. Lakini la pili, hata kama una, of course sisi kama viongozi wa dini tuna utashi wetu pia kama wanadamu. Unabaki nao tu kwamba napenda chama fulani basi, napenda moja 2 3 basi, lakini siwezi tena ukanikuta mchungaji Mutash nipo tena ulingoni na nachuana na wananchi, na this time unaweza ukaingia kugombea ubunge au diwani ukakuta na mshirika wako na mchunga naye anagombea, na hakuna asiyejua kwa sababu tunapogombea wote kila mtu sanatetea upande wake.
Ndio, ndio.
Tunajikuta tunaweza kujikuta tunatukanana, tunajikuta nimeingia kwenye mambo ya rushwa. Wapiga kura wangu sasa wakiniomba nauli, mimi nitaita nauli, lakini kwenye mabano ni kitu kingine.
Ndio.
Sasa nimeshaacha reli kama ni kiongozi wa dini.
Ndio.
Sasa that is one. Lakini tu katika kushauri,
Ndio.
sisi ni washauri rasmi ambao Mungu ametuweka kushauri serikali, na ni historia ya Biblia.
Ndio.
Kama ukifuatilia wafalme waliotangulia huko walikuwa wanafanya kazi na manabii, lakini sio kwamba manabii walikuwa wanakwenda kama ndio watawala.
Na Nebukadnezar.
Au of course muda hautoshi kutaja kila mtu, lakini walifanya nao kazi. Na kwa hiyo sisi kama sisi kwenye dunia ya leo hatui kama wale.
Ndio.
Sasa sisi tuna nafasi rasmi nyingi tu.
Ndio.
Kwa mfano mimi hapa nikipiga hodi kwa mkuu wa wilaya, sekretari wake akamwambia kuna mchungaji anataka kukuona au Dr. Mutash anataka kukuona. Kama ana watu ndani, mimi nimeona mara mbili tatu, anawatoa nje. Samani jamani, niongee na mchungaji kwanza. Samani sio mchungaji, samani niongee na baba mchungaji.
Na baba mchungaji.
Tuna heshima. Wewe unaniona kirahisi hivi, tuna heshima. Sasa baba mchungaji, sasa wanatoka watu, mimi naingia sasa. Na anasimama, tunasalimiana. Heshima hiyo tu. Alafu naambia naomba nikuombee au niombe. Ananipa kibali, naomba. Alafu naketi. Alafu yuko tayari kusikia ushauri wangu 100 kwa 100. Na ushauri kama unavyojua ni ushauri tu, sio sheria. Kwa hiyo atauchambua, akiona unamfaa anauchukua. Lakini siwezi kukaa sehemu nyingine tena nipambane naye.
Na asante sana Daktari, ndio nimekupata hapo kabisa.
Umenipata hapo? Yaani asikie niko mahali namsema vibaya au nimevaa yani na hapana, hapana.
Ndio.
Tunalo kazi aliyotupa Mungu kabisa, kwanza ni kuilinda serikali yenyewe.
Ndio.
Na unaposikia serikali ni mamlaka iliyowekwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu anasema hata hii iliyopo, anasema Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5 mtu asome. Hata hii iliyopo anasema nimeiweka mimi. Sasa kwa hiyo kutii mamlaka hatuna uchaguzi. Sikia, hatuna uchaguzi, lakini jukumu in bracket ambalo tunalo sisi, Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2 mpaka wa 3 anasema kabla ya mambo yote dua, sala, maombezi, shukrani kwa ajili ya watu wote, lakini hasa wafalme wenye mamlaka hivyo.
Ndio. Uchaguzi. Naam, asante sana.
Sasa kama namuombea huyu alafu nitaendaje kinyume naye?
Ndio.
Maana ukitaka muombee mtu maombi afike na ajibiwe, lazima ujenge na ulazimishe kumpenda kwanza.
Kabisa. Ndio. Naam, shukrani sana Dr. Jacob Mutash ni pia mchungaji. Ningetamani Kwa undani, lakini nimekupata hapo kwa sababu pia umedodoza kidogo.
Lakini umenipata?
Ndio.
Unataka tuende kwenye mada ya leo?
Wacha sasa tuelekee, na kabla tujaingia kwenye mada na mtazamaji, tulikuwa tunapita kidogo.
Twende na hii kwanza, labda twende na hii tu moja kwa moja ila.
Ngoja tutajikita na huku pia. Tutaitafutia muda siku nyingine tutapita kule. Na mtazamaji, sasa tujikite kwenye mada yetu pendwa ya utajiri ni nini hasa, na kabla tujaanza kuidadavua kwa undani zaidi, tulikuwa tunapita pita kidogo kudodosa huku na kule. Mchungaji Dr. Jacob Mutashi, karibu sana tuweze kujiweka mikononi kwa Mungu kwa njia ya maombi.
Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninayo sababu ya kukushukuru kwa neema hii iliyozidi wenzangu, kuwa mbele za watu wote mamilioni wananitazama, wananisikiliza. Ninakushukuru pamoja na mtumishi wako Andrea mtangazaji. Ninaomba msaada wako. Yesu kasema, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Mimi na Andrea hatuwezi neno lolote bila msaada wako. Tunakualika utusaidie. Tunaketi katika uwepo wako. Watazamaji, wasikilizaji wote wako katika uwepo wako, utusaidie. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
No.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amina Baba.
Tuelekee sasa kwenye mada ya utajiri ni nini. Unaposikia neno utajiri kwa picha tu ya haraka haraka kwako Profesa Dr. Jacob Mutashi, mchungaji.
Kwanza mimi nijikite kwenye utajiri wa mali na fedha.
Ndio. Yeah.
Ndicho kitu ambacho nataka kuongelea.
Ndio.
Maana ulidokeza mwanzoni pale labda utajiri wa kiroho sijui.
Yeah, utajiri ndio.
Mimi tuache hiyo kwanza. Mimi naongelea utajiri wa mali na fedha. Neno hilo utajiri, tafsiri yake kabisa ni ile hali ya kuondokana na uhitaji na umasikini kuelekea kwenye hali ya kujitegemea na kujitosheleza.
Ndio. Tosheleza, ndio.
Nikisema hivyo ninaondoa dhana ya mtu anayeweza kafikiria kwamba nikisema utajiri nina maana ya magari, magorofa.
Nyumba
Hapana, mtu anaweza kuwa hana gari, hana gorofa, lakini hahitaji kitu kwa mtu. Sio omba omba. Moyo wake baridi, naona. Akitaka soda na kunywa, tena soda anayotaka sio yoyote.
sio yoyote.
Sasa huyu hana nyumba, hana gari, lakini tajiri na anamiliki mali zake, hata kama sio nyingi, lakini za kwake. Hayupo kwenye uhitaji wowote kabisa na hayupo kwenye umaskini kabisa, kama Sulemani alivyosema, usinipe utajiri wala umaskini, vitu vyote vibalance. Kwa hiyo huo ndio utajiri, na kinyume cha neno utajiri ni umaskini. Na watu wajue wanaonisikiliza kwamba hiyo hali ya utajiri na umaskini Mungu anaijua kwamba ipo. Ukisoma Mithali 22 mstari wa 2 anasema kabisa tajiri na maskini wote wamewekwa na Mungu, alafu hukutana pamoja. Kukutana pamoja ni katika mambo ambayo ni common. Kama kula, maskini anataka kula, tajiri anataka kula, hata kama watatofautiana vyakula wanavyokula. Kama kufa, tajiri atafariki na maskini atafariki.
Na maskini pia atafariki.
Sasa huo ndio Mithali 22 mstari wa 2, tajiri na maskini hukutana pamoja, lakini wote wawili wameumbwa na Mungu wawepo.
Wewe
Sasa utajiri ninaosema ndio huo, na utajiri upo wa aina mbili. Kuna utajiri katika mpango wa Mungu mwenyewe kabisa, lakini kuna utajiri katika mpango wa shetani. Sasa mimi nitajikita zaidi kwenye utajiri katika mpango wa Mungu.
mpango wa Mungu ndio.
Unataka kusema kitu?
Hapana, tuendelee.
Kwa hiyo utajiri katika mpango wa Mungu una originate kwa Yesu mwenyewe.
Ndio.
Yesu mwenyewe ukisoma Wakorintho wa pili, nadhani ni sura ya pili ule mstari wa wangapi? Ngoja nitaupata baadaye nadhani.
Ndio.
Ni mstari wa muhimu sana. Ni Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Ndio.
Anasema kwamba watu wote tunafahamu neema ya Mungu ilivyokuwa. Kristo ambaye alikuwa tajiri, Kristo ambaye alikuwa ni tajiri alikubali kufanywa masikini ili kwa ajili ya umasikini wake sisi tuwe matajiri, japokuwa yeye alikuwa tajiri, kwa maana ya kwamba ni Bwana mwenye vyote.
Alikuwa tajiri, ndio.
Mahali pengine anasema fedha na dhahabu ni mali yake.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotu
Ametupenda upendo usio na sababu.
Umetengeneza historia.
Ning'ang'ane na Yesu, ning'ang'ane naye.
Ninapiga kwa jina la Yesu. Yesu mpendwa.
Kutembea sawasawa na neno la Mungu.
Tunawashukuru watumishi wetu.
Ni nidhamu gani ambazo unatakiwa kuwa nazo?
Kila amwaminie. Sasa asiyemwamini ni jambo jingine, lakini yupo kwa ajili ya wote. Sasa hilo ni uthibitisho wa pili, lakini uthibitisho wa tatu ndio huu nimesema, amekuja amefanywa maskini kwa ajili ya maskini wake, sisi wote tungekuwa tajiri. Na hiyo ni A, lakini B yake katika utajiri mimi ninavyoweza kuelezea, utajiri ambao Bwana ameuruhusu kwa mtu. Kama utajiri umetoka kwa Bwana, sio kwa shetani. Na huko naomba usinipeleke kwa shetani, labda hiyo siku nyingine. Lakini huko utajiri wa kishetani upo kabisa. Kwa hiyo utajiri uliotoka kwa Mungu mwenyewe ni wa kudumu. Kama Mungu akishafungua mlango kwako kijana, unajua niliposema hakuna Myahudi, hakuna Myunani, nimesema kwa kifupi tu, lakini kwa maana ya hakuna kijana, hakuna mzee, hakuna mwenye elimu, hakuna asiokuwa na elimu.
Kuna Myunani. Mzee.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu hana elimu yoyote. Nikisema hivyo labda nitakuwa nimevunja heshima ya watu fulani, lakini labda ana elimu ya chini, tusiseme hana elimu yoyote, lakini Mungu amefungua milango, amekuwa tajiri. Hao tunao katika jamii, lakini Mungu ndiye anafungua milango. Akiamua kufungua kwako, ni kijana mdogo hivi, lakini akafungua utajiri. Unatakiwa uelewe hilo kwamba kama utajiri umetoka kwa Mungu na umefunguliwa milango ukaupata, ni lazima uelewe kwamba huo utajiri umekuja kwako kwa njia ya Mungu, ni wa kudumu. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka wa 21 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio.
Anaendelea kusema, utajiri na heshima ziko kwangu.
Ndio.
Koma pale. Akasema, naam, utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo utajiri umetoka kwa Bwana, yani ni wa kudumu kabisa. Yani ameshafungua milango, hakuna awezaye kuifunga. Ameamua kukuheshimu, hakuna atakaye kudharau. Ameamua kukuinua, hakuna atakaye kushusha.
Kukuinua atakaye kushusha.
Kinachokuja kutokea ni wanadamu wenyewe tu, wanadamu wenyewe kubadilika, kuanza kufanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo mambo yakaanza kubadilika tu.
Ndio.
Lakini utajiri kama umetoka kwa Bwana, yeye yuko tayari kukusaidia na yuko tayari kukupa, yani ni endelevu, niseme namna hiyo. Sasa kubadilika kwa watu ni pale ambapo wanajisahau kabisa. Kama alikuwa ni mtu wa ibada, anaacha ibada. Kama alikuwa ni mtu anaheshimu watu, anaanza kudharau watu.
Za kudharau watu.
Sasa basi, hapo itabidi nisome usikie mwenyewe moja kwa moja kwa Kumbukumbu la Torati.
Kupitia vifungu vya Biblia, ndio. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati, uone watu wanavyobadilika na mambo yakabadilika.
Sawa.
Kwa kifupi, nikiwa bado natafuta hilo andiko, niseme Mungu haachi mtu, ni mtu anayemwacha Mungu. Na Mungu anamalizia tu 12, 8:12.
Mungu haachi mtu.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 nianzie mstari wa 12. Watu wanivumilie ni usome wasikie jinsi Mungu alivyo mwema kwa wote, sio kwa watu fulani. Ni watu tunaobadilika na mambo yakabadilika. Anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12, nitasoma mpaka 19. Ni parefu lakini pa maana sana. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Labda ninyamaze kwanza, endelea hapo. Huo ni utajiri au sio utajiri?
Ni utajiri.
Umesikia mwenyewe.
Niruke nisome 17 niendelee. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ndio.
Lakini angalizo liko hapo 19. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine. Narudia, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Bila shaka.
Kwa hiyo unaona kwamba hali ya hewa inabadilika, lakini imebadilishwa na mwanadamu mwenyewe.
Na wala si
Mungu hapana. Mungu amemalizia bado. Kuna huyu mtu amejenga nyumba, huyu mtu ng'ombe wake umeongezeka, kondoo wake umeongezeka, fedha na dhahabu, kana kwamba haitoshi, akasema na kila kitu chako ulichonacho kitakapoongezeka, usije moyo wako ukakudanganya ukainuka ukasema ni kwa nguvu zako mwenyewe, ni kwa elimu yangu mwenyewe, ni kwa kuwa baba yuko hivi au kaka 1 2 3.
ndio.
Sasa utamkumbuka Bwana Mungu wako katika mambo yote, na utakapomsahau mabadiliko yatatokea.
Yote.
Ndio hivyo sasa. Malaki sura ya 3 kuthibitisha bado kwamba Mungu habadiliki, ni wanadamu tunabadilika.
Ni sawa.
Malaki sura ya 3 nisome ule mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema namna hii. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Ndio.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Sasa kama unamuibia mpaka anayekupa, what do you expect?
Anayekupa.
Unaweza kuona jinsi gani mtu ameshafanikiwa, alafu hakuna kitu rahisi kutoa kama zaka, sababu zaka ni sehemu ya 10. Hata kama umepata 1000,
Zaka na sadaka.
zaka na sadaka sawa. Sasa tuongelee zaka ilivyo rahisi kuitoa, kwa sababu kila unachopata ni sehemu ya 10.
Zaka yenyewe.
Lakini kama mtu anakula hata kama mtu Mungu amekupa laki, anataka 10,000 pale, kuna ugumu gani pale? Ili aendelee kukupa, ili aendelee kufungua milango. Unataka kusema kitu?
Lakini pia ndio, lakini hapo nitaka kuongezea kitu.
Ndio.
Inamaanisha kwamba binadamu tuko tayari kupokea na ni wazito kutoa.
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Lakini sasa kwa asilimia kubwa unakuta mtu amemwacha Mungu, kwa sababu haya mambo yanafundishwa kwenye nyumba za ibada. Haya mambo yanafundishwa kwenye nyumba za ibada. Sasa kama mtu haelewi au kama anaelewa lakini wizi umo ndani yake, au ameshaota, ameshapata roho nyingine. Umesikia pale tulivyosoma Kumbukumbu la Torati, anasema hapo moyo wako usije ukainuka.
Moyo wako usije ukainuka.
Ni moyo kuinuka tu, ukaona kiburi, ukaanza ubabe, ukaanza hata kudharau watu.
Lakini pia Dr. Jacob Mutashi, kuna wengi wakawa wanajiuliza maswali, nitajuaje huu ni utajiri wa Mungu ambao ameweza kunipatia?
Utajua kwa sababu uko ndani ya Mungu mwenyewe, si utakuwa kwenye maelekezo ya Mungu.
Na una vielelezo vipi utajiri wa Mungu? Na una vielelezo vipi sasa?
Vielelezo ni amani ya moyo tu na jinsi ulivyoupata. Vielelezo ni hivyo tu, namna ulivyoupata, kwa sababu utajiri wa Mungu umeupata kwa njia ya kufanya kazi. Nataka niseme hivi sasa, niibie kidogo kwenye utajiri wa katika mpango wa shetani. Watu wanapata kwa miujiza ya kishetani tu hivyo, na ramli chonganishi. Mtu anaweza akaambiwa kwamba alete viungo vya watoto wetu au albino, tumeona hiyo, atapata 1 2 3, na saa nyingine ikatokea miujiza wala sio hivyo, lakini akapata hivi. Yani niseme namna hiyo, akapata kwa namna hiyo. Na mimi niseme hivi, miujiza ya shetani ipo, lakini na miujiza ya Mungu ipo.
Ipo.
Muujiza usiompa Mungu tukufu, Mungu hafanyi. Hawezi, Mungu hawezi unaamka asubuhi unakuta kuna magunia ya fedha sebuleni, haitatokea.
Sasa hayo ni mambo mengine ambayo ya kuthibitishia kwamba hapa sio Mungu. Maana Mungu ametoa sharti moja tu. Anasema kila mtu na afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe. Kila mtu atakula kwa jasho la uso wake, si ndio?
Wake.
Lakini Mungu akasema atabariki kazi ya mikono yako.
Yako.
Sasa katika kubariki kazi ya mikono yako na jinsi unavyoendelea kuwa mwaminifu katika mali hizo anazokupa, katika mafanikio hayo anayokupa, si na wewe ndio unazidi kuongezeka na kupanda.
Na kupanda zaidi.
Utajua kabisa hapa ni Mungu. Kwa nini utajua? Kwanza unamtegemea Mungu mwenyewe.
Ndio.
Utajua tu. Utajua na njia unazokwenda mwenyewe unajua kwamba huu utajiri nimeupata kwa mganga. Huu utajiri nimeupata 1 2 3.
Na ndio maana wengine unakuta havai ndala.
Vitu kama hivyo. Sasa hata kama mtu anakuambia utoe kafara mtoto wako wa kwanza au utoe kafara mke wako, watu wanafanya hivyo. Mimi sijaenda huko kuyaona, lakini ndivyo tunavyosikia na macho hayana pazia, mengine tunayaona. Hata mtu anakuwa na utajiri ambao historia yake haipo au imejaa vigugumizi vingi tu. Unasikiliza sasa hapo unasemaje? Si ni hivyo? Lakini utajiri katika mpango wa Mungu uko wazi kabisa. Unakuwa mwaminifu kwa kila kitu mbele zake Mungu.
Utoaji wa zaka.
Zaka, sadaka. Nitakupa maandiko mengine hapa.
Sawa, kabla hujanipa hayo maandiko, nina imani kuna mtazamaji sasa hivi ambaye anatufuatilia duniani kote, anajiuliza, anafanya kazi sana na afati masuala ya shetani haya. Unaona? Amejikita zaidi kumtolea Bwana na ili aweze kupata utajiri wa Mungu na wala sio utajiri wa shetani, lakini kadri namna jinsi miaka inavyozidi kwenda hali yake inazidi kuwa duni.
Hakuna mahali anakuwa amekosea.
Lakini ndio, lakini hilo ni swala la kwanza. Swali la pili, kuna mwingine anatamani kutoa zaka na anatamani pia apate huo utajiri, lakini bado anaona kama mbele ana vikwazo na wimbi kubwa linakuwa la kiuchumi likimfanya asiweze kufika pale anapopataka kufika.
Sasa katika hilo unajua inatakiwa subira. Watu wanajikuta wameingia kwenye matatizo wanapoanza kutafuta kutafuta utajiri wa haraka. Ukisoma Mithali 28 mstari wa 20 anasema mtu mwaminifu atazidi kubarikiwa, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosa ataadhibiwa. Naona kufanya haraka kuwa tajiri ina maana mtu anataka kupata utajiri hata kabla ya wakati wa Mungu mwenyewe. Nimekuambia kwamba Mungu ndiye anafungua milango kwa watu.
Ndio, ndio.
Sasa kabla Mungu hajafungua mlango kwako, inabidi wewe utulie na uendelee kumtumainia Mungu, au uendelee kufanya kazi, niseme hivyo kwa sababu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Lakini pia katika kubariki kazi ya mikono yako kuna mambo ya wewe kufanya kwake Mungu huyu. Atakubariki kwa mara ya kwanza labda kwa hatua kidogo, lakini katika kila kidogo unachopata unatakiwa kuonyesha uaminifu.
Mara ya kwanza
Ukisoma Luka sura ya 16 mstari wa 10, Luka 16 mstari wa 10 anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Mstari wa 10.
Kwa hiyo uaminifu hauko kwa ajili ya wingi wa mali, labda mtu amepata ndiye aonyeshe uaminifu. Unasema Mungu ngoja anipe milioni 10 utaona uaminifu wangu. Sio kweli. Kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwa laki au kwa 10,000 kutoa zaka 1,000, atakupaje milioni 1?
Na 10,000 ni mbali sana. Ndio.
Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa badala ya kwenda mbele utaona unarudi nyuma.
Sawa kabisa.
Ni vitu kama hivyo. Alafu isitoshe mambo ya Mungu yalivyo. Hebu tusome Timotheo wa kwanza uone. Maana huyu mtu anayesema alikuwa kama ulivyomwakilisha hapa, anaweza anaone mambo yaendi, lakini labda alikuwa tajiri afu anazidi kurudi nyuma.
Timotheo wa kwanza. Anazidi kurudi nyuma, ndio.
Timotheo wa kwanza sura ya 6. Usikie hapo. Usikie hapa anasemaje. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6. Nikusomee mstari wa 17 mpaka wa 19.
Sawa.
Anasema namna hii: walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu awapaye vitu vyote kwa wingi, ili wavitumie kwa furaha.
Ndio.
Watende mema. Nasoma, sio kwamba nazungumza.
Ndio.
Huo ni mstari wa 18. Watende mema, Wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, na ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Ndio.
Unaweza ukaona jinsi ilivyo, iko wazi kabisa.
Na inatuonesha
Iko wazi kabisa kwa mtu. Sasa kama mtu ametajirika lakini hayuko tayari kutenda mema, hayuko tayari kutoa mali zake kwa moyo, hayuko tayari kushirikiana na wengine, tumeona wenyewe kwenye harambee tunaweza kuona mtu mpaka watu wengine wanakataa kabisa. Mtu akinyosha mkono akasema mimi nitatoa 100,000, kila mtu anasema hapana mheshimiwa, hapo hapana. Na wewe laki kweli? Ina maana wameshaona kwamba ameshavuka viwango hivyo.
ameshaona mfuko.
Sasa kwa mtu aliyejitambua kwenye harambee kama hizo, anasikiliza wanavyochuana, anaweza akanyosha mkono na kafunga mjadala. Akasema hiyo mheshimiwa, naomba mniachie mimi, Mungu amenibariki.
Nimaliza.
Unaona, sasa mtu kama huyo yuko tayari kutoa mali zake kwa moyo na kushirikiana na wenzake kwa moyo, utajiri wa huyu mtu ni endelevu, kama nilivyokusomea Mithali sura ya 8 mstari wa 17.
Lakini ndio. Ya sura 8 ndio.
Heshima na utajiri unatoka kwake Mungu, na alafu utajiri udumuo na haki pia. Sasa mtu anayejitoa hivi, anatoa mali zake na yuko tayari kushirikiana na wenzake kwa moyo, anaendelea kuwa tajiri.
Ndio. Sawa. Lakini pia naamini mchungaji, umekuwa ukisimama kwenye majukwaa mbalimbali na umekuwa ukiingia katika kamati za hapa na pale. Utajiri ni nini? Huku tukiangazia mada yetu kwa hususan utajiri, ukasema ni mpango wa Mungu. Tukijikita hapo kwenye utajiri, mpango wa Mungu, kuna wapo ambao pia katika harambee hizi kanisani, kuna mwingine anakuja ana fedha kabisa na utajiri anao, na anatoa ile fedha ili kujionyesha, lakini sio kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, ila ni kutoa kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, na pia kama ulivyosema kuwa kibei na wale ambao uwezo wao ni wa chini zaidi. Je, hili swala, wewe ni mchungaji na unachunga washirika wengi sana na watu wengi wamepita kwenye mikono yako, masuala kama haya ambayo unaokutana nayo kanisani na hata pia kwenye jamii, unatumia mbinu zipi ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa kwenye usawa?
Sasa hakuna mbinu. Mbinu ni mafundisho. Mbinu ni mafundisho. Unajua uzuri wa Mtanzania akishafundishwa akaelewa, ni mtendaji mzuri tu. Kinachokuja kuleta kasoro au kuleta tofauti kati ya mtu na mtu au katika kongamano kama hilo au harambee kama hiyo. Sasa kama mtu hajafundishwa utoaji na faida zake na kama haya maandiko machache nimekupa hapa hajawahi kuyasikia, Sasa unamhukumu wapi? Na hii inatokea na hata watu wa kawaida wanasema kutoa ni moyo wala sio utajiri.
Kutoa ni mondi.
Ni moyo, kwa maana ya kwamba mtu amemwelewa Mungu anayemtolea. Ahadi za Mungu ni nyingi kwa watoaji kabisa. Mtu unapotoa kitu na Mungu amesema hata kuacha kabisa, hata kupungukia kabisa, hilo andiko ukiwa nalo unaendelea kutoa na utapokea kwa wakati wake. Kila ukipata nafasi jitahidi kutenda mema kwa watu wote, na anasema hasa kwa jamii ya waaminio.
Jitahidi. Amen.
Sasa kila unapopata nafasi Bwana amekujalia, unatenda mema, unatenda mema na unamsubiri Bwana kwa wakati wake.
Amen.
Anasema kwa wakati wake utavuna,
Kile ulicho
sio kwa wakati wako wewe.
wakati wake.
Kwa sababu Mungu kila kitu kiko kwenye mpango wake yeye mwenyewe. Na ndio maana wale ambao Mungu amewajalia tayari wana kila kitu, alafu labda wakamwacha Mungu au labda kama ulivyosema kuwakebei wengine, kuwadharau wengine, mambo yote yako katika uwezo wake yeye aliyeruhusu ukapata. Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8, mtu asome pale. Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema yeye Mungu ana uwezo wa kuinua juu, ana uwezo wa kushusha chini, ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kufanya hai, ana uwezo wa kutajirisha, ana uwezo wa kufukarisha.
Sura ya 2 mpaka wa 8.
Kwa hiyo katika hali yoyote nzuri unayoipata mtu, lazima uende na Mungu.
Amen.
Lazima uende na Mungu. Hiyo moja. Kila pili, lazima ujishushe. Unapozidi kupaa, Mungu anapozidi kukuinua, endelea kushuka. Endelea kushuka, endelea kuwa na wananchi, endelea kuwa na watu, endelea kuwaheshimu.
Jishushe.
Tena amesema hapa, yuko tayari kutoa mali zake kwa moyo, kushirikiana na wengine kwa moyo.
Hivi.
Ndio.
Wewe hujawahi kusikia mtu ni tajiri kabisa, ana mawezo yake, anasema naweza nikakupiga alafu nikakulipa.
Wapo,
Hujawasikia, sio kukutana nao. Hujasikia watu wanasema, lakini hujakutana nao.
tumewasikia wengi sana. Sijawahi kukutana naye ndio.
Alafu anasema serikali yote iko mfukoni, mikono si labda inaweza ikanini.
Iko mikononi mwake.
Sasa watu kama hao ambao wamejigamba kufikia huko, Mungu anaangalia kama aangalii, lakini lolote laweza tokea.
Ndio.
Lolote laweza tokea. Mungu anafikia mahali anasema na ghairi, na ghairi, kama alivyosema wakati wa Nuhu, na ghairi kumfanya huyu mwanadamu, na ghairi. Kwa hiyo nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama na vyote vinavyoruka angani na vinavyotambaa, na ghairi kumuumba huyu mtu. Sikujua. Alijua, lakini anasema anaghairi, amefikishwa hapo.
Anaangalia.
Sasa Mungu simfikishe hapo kwamba afikie mahali aseme najuta kukufanya Andrea kuwa tajiri, najuta, sikujua kama wewe mjinga hivi. Usimfikishe huko. Kwa hiyo unavyozidi kupanda, anavyozidi kukuinua, wewe endelea kushuka, endelea kumtafuta, endelea kushirikiana na wengine kwa moyo, endelea kunyenyekea.
Jishushe. Nyenyekea.
Kwa hiyo utajiri wako utakuwa ni endelevu kwa sababu unaenda na Bwana.
Amen.
Alafu unajua mtu akishakuwa ametajirika, wengine tunaona hata kwa macho kwenye jamii zetu, anailisha hata ibada kabisa. Kama alikuwa ni mtu wa ibada wakati yuko kama wewe kama mimi hapa, hakosi ibada, hakosi mikutaniko ya dini, hakosi hivi, hakosi misiba, hakosi
Lakini pia nikiongezea na ibada nyumbani hazikatiki ibada. Kipindi hicho hajazipata fedha.
lakini akishapata anailisha kila kitu. Kwake sio tatizo kuchukua wallet yake akatoa 10,000 akawapa watoto au akampa mke wake, mtanitolea sadaka huko, mimi nadhani kwenye saa 4 nitaondoka kwenda airport na wageni. Au na kwenda somewhere na kwenda kumuona jamaa, nasikia mke wake amejifungua, nikampongeze.
Amejifungua, ndio.
Saa ya ibada. Na hata unaweza ukafika kule, wale uliowatembelea wanashtuka, leo si siku ya ibada, ukwenda ibadani leo?
Anafanya nini tena?
Sasa na wewe unamwambia, niliona nije niwape pole au niwapongeze, lakini sadaka yangu nimempa mke wangu anipelekee au mtoto.
Ndio.
Lakini wanasemaje? Si ungekuja hata baada ya ibada? Yaani bado wanakuhubiri kukuonyesha kwamba ulichokifanya sio chenyewe. Sasa kama watu wa kawaida wameliona hilo, wewe unadhani Mungu analionaje hilo? Kwa hiyo mambo yako yote unaweza kuona kama yanakwenda. Najibu lile swali lililosema mtu alikuwa anaenda vizuri, sasa naona mambo yanakuwa hivi.
Anaona mambo yanageuka.
Ajikague, ajikague.
Ana shida gani?
Kama bado yuko vizuri na Mungu au amemwacha Mungu.
Ndio.
Hata tukianza hata kwenye zaka tu. Mara ya mwisho unaweza kumuuliza mara ya mwisho kutoa zaka lini? Akakwambia sikumbuki, lakini nakumbuka wakati fulani. Naona. Lakini pia akasemaje? Bwana, sasa amepata milioni 10, si zaka yake ni milioni 1, ni mfano tu.
Ndio.
Lakini anasema hata nikitoa 500,000 watajuaje?
Kwa sababu
Anasahau Biblia imemwagiza atoe zaka kamili, sio zaka ili mradi zaka.
toeni zaka kamili ghalani.
Andrea, wewe una maandiko mengi, kwa hiyo uko vizuri. Sasa watu wengi kama wewe Andrea wanayajua mambo, lakini wanakwenda ndivyo sivyo, lakini wasubiri upande wa pili, lazima itatokea jambo.
Sawa. Lakini pia Dr. Jacob Mutashi, ukiwa ni mchungaji ambaye unachunga kanisa hilo la EAGT Kiloleli Mwanza, kuna watazamaji pia wadau wa karibu ambao wanashiriki nasi kwa sasa wakitufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia wengine wakitufuatilia kupitia Star TV wakiwa mubashara nyumbani na wengine kule walikokote. Na moja kati ya jumbe ambazo nazisoma, huyu anasema kwamba nimempata kwa uzuri sana mchungaji, naitwa Musa Uhagire toka Iringa Ilula. Huyu amekupata vizuri sana. Na huyu si mwingine anasema kwamba naitwa Dr. Naitwa Joseph toka Singida, ni Andrew wa kuchomelea. Hakika mi najitahidi kufanya kazi, pia namuomba sana Mungu ili mambo yangu yaende, na mambo yangu yaende na maisha magumu sana, na umri pia unazidi kusonga. Nina miaka kwa sasa 45, sijapata mwanga wa maisha. Huyu ametoa swali, anafanya kazi kwa bidii na maisha yanazidi kuwa magumu sana na umri unazidi kusonga mpaka sasa na miaka 45, lakini bado hajaona ni njia ipi sahihi ambayo Mungu ameweza kumuonesha.
Utajiri wa Mungu ambao tunauzungumzia kwa sasa. Hilo na imani utalinakili. Na
Si baadaye labda nitawapa namba zangu za simu nitafute.
ya kuna wengine watakutafuta pia.
Sababu swali kama hilo kulijibu inaweza kuchukua nusu saa tena.
Ndio. Na mtazamaji, tunapoelekea ukingoni katika kipindi hiki na katika mada hii, bado maswali watu wanazidi kutuma.
Si unaona sasa?
Mwingine anasema kwamba ngoja niende haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashauri asikate tamaa, Mungu ni mwaminifu na yeye hawai wala hachelewi.
Anamjibu yule.
Ameshamjibu naona tayari. Wenyewe kwa wenyewe tayari wameshajibizana kule. Na huyu anasema kwamba anaitwa Raymond Matias Raymond kutoka Morogoro. Naomba mtumishi wa Mungu atupe maandiko yanayohusu faida za mtu anayevumilia katika magumu. Yaani tayari Dr.
Hata kama bado mimi nitawapa namba zangu za simu.
mchungaji wataweza kukutafuta.
Wapige tu, mimi nitawaeleza kwa kirefu na maandiko. Sasa hivi nikianza kuwapa maandiko, si muda umesema umebaki kidogo.
Ya muda umesonga kweli kweli.
Ni vizuri wamepata mwelekeo wangu tu, alafu anipigie.
Sawa. Na mwingine anasema kwamba naitwa Michael, niko Dar es Salaam. Wengine wanapata utajiri wa shetani, wanaenda kutoa kanisani ili wasamehewe. Je, watasamehewa kweli na wakati walizipata kwa njia ya giza?
Hapana, hebu sikia. Najua Mungu kwa kuwa ni Mungu, sio kwamba mtu anapokuwa Mungu amempa utajiri kwa mfano, alafu ndio anaharibika zaidi.
Ndio.
Nimesema hivi, kama mtu Mungu amekufungua milango, amekufungulia milango yake, umetajirika.
Ndio.
Tena nikatoa mfano wa wewe kama mtoto hivi, kijana kama wewe hivi, unasikiliza, upati utajiri huo ili utoe sadaka kama kumnunua Mungu, kama leseni ya kuendelea kuharibika.
Ndio.
Mungu anaweza akakataa hizo ibada zako na hizo sadaka zako, na ukaona ulichokifanya. Nisome tu moja kwa moja, umesema muda umeisha. Amos sura ya 5.
Ndio.
Watu wasikie hiyo kwamba Mungu huwezi kumnunua kwa chochote.
Chochote kile.
Kwamba kwa kuwa unatoa mamilioni ya hela na umenunua labda vyombo fulani vya kanisa peke yako, kwa hiyo unaweza ukawa mzinzi, unaweza ukawa mlevi tu kwa kuwa wewe umemnunua Mungu.
Ndio.
Kama yule mtu anayesema serikali yote iko mfukoni mwake. Kama serikali huwezi kuweka mfukoni mwako, Mungu unaweza kumweka mfukoni.
Ndio.
Amos 5, nisome ule mstari wa kwa ufupi, ndio hivyo, lakini sasa 21 mstari mpaka 24.
Kwa ufupi sana kwa dakika.
Sikia. Anasema mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
Ndio.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia hata sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Umeipata hii?
Ndio. Na imani watazamaji tayari umeshamjibu, lakini bado kuna wengine kwa sababu utatoa nambari za simu na tunapoelekea ukingoni.
Nimemjibu huyo?
Huyu anasema kwamba ni mimi Thadayo Shangau, huyo mchungaji ni kiboko.
Ni utukufu kwa Bwana.
Ya kabisa, ni utukufu kwa Bwana. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Naomi kutoka Singida Mkalama. Nawapata vizuri, nimemsikiliza vizuri pastor. Pastor, watu wengi wamekuelewa bwana.
Ndio, ndio.
Na huyu anasema kwamba Mungu akubariki sana kwa kuzifundisha. Ni kweli tu, anasema kwamba akizidi, naona hajaweka vizuri. Tumekuwa tuna wakaidi, Mungu atusamehe. Lakini huyu anasema kwamba anaitwa Stefano Martini Sunzula. Napatikana Geita hapa. Ninapenda neno zuri la Dr. Mungu.
Stefano.
Yeah, Mungu akubariki sana. Nalipenda Dr. hili na nalipenda sana. Lakini huyu anasema kwamba namshukuru sana kwa ujumbe mzuri. Mimi ni Claudia kutoka Singida. Jumbe ni nyingi kweli kweli. Jumbe ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema kutoka Mwanza, mimi naitwa Zawadi. Mafundisho ni mazuri sana. Kulingana na muda tumebakiwa na dakika chache. Anasema kwamba Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, Dokta na mtumishi kwa mafundisho mazuri by RJ Kamunya wa Dodoma Ipagala. Emausi.
Emmaus.
Na huyu hapa anasema kwamba anaitwa Samson Nyanda, nampongeza mtumishi aendelee kutufundisha neno la Mungu. Anasema kwamba Sawa na Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ndio utakuwa ujumbe wetu wa mwisho. Anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Boniface wa Tanga, mimi mtumishi nilimwazima mtu pesa 40,000 akarudisha kwa shida, mpaka sasa sina kazi, sina kazi. Huu ni mwezi wa tatu sina kazi. Na Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Boniface kutoka Tanga, na huyu huenda ni swali.
Anataka nini? Ni mshauri nini sasa? Maana wali mpaka alifikia mahali akampa mkopo. Sio walikuwa wanafahamiana, ni marafiki.
Ndio,
Na ukimuuliza, hata ningeweza kumuuliza hawezi kunijibu kwa ajili ya muda, lakini nadhani hata wakuandikiana jinsi walivyoshibana, jinsi walivyo marafiki.
ndio, hata wakuandikiana na ndio. Ndio,
Mimi nadhani aendelee kuvumiliana naye, asimpeleke polisi wala asimpeleke kwenye mamlaka zozote.
ndio, ndio. Naam, asante sana Dokta na mchungaji Jacob Mutash.
Ndio.
Mungu akubariki sana kwa nafasi ambayo umeweza kutupatia na kufika hapa kwa mada nzuri ambayo kila mmoja amefahamu na kuelewa zaidi.
Tubarikiwe wote. Asante Andrea. Ndio.
Na mtazamaji ambaye ulikuwa ukiendelea kutufuatilia kwa undani na kwa karibu sana katika mada hii pendwa kabisa, utajiri ni nini? Kila mmoja na imani umeweza kutoka na kitu. Mimi nimetoka na kitu kinasema kwamba Mungu haachi mtu, ila binadamu sisi ndio tunaoweza kumwacha Mungu.
Namba za simu sasa.
Lakini pia usisite pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube, pamoja na Instagram kwa kuandika Amka Tumsifu Mungu. Lakini kabla tujatamatisha bwana, kuna maombi, tutafunga kwa maombi, lakini pia kuna wale ambao walihitaji namba yako ya simu, unaweza kuitaja.
0767, 0767 nimesema, narudia ni 0767 493 793.
Ndio.
Narudia 0767 493 793, na namba nyingine 0784 493 793. Mungu akubariki sana. Nikuombee sasa.
Yeah, karibu sana.
Baba Mungu mtakatifu, umekuwa mwaminifu kwetu kama tulivyoomba, usituache kabisa wala usitupungukie. Tumekuona ukitusaidia, tumeweza kusema yale ambayo umetupa kwa ajili ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania waliobahatika kutuangalia na kutusikiliza. Ninachoomba kwako Mungu, kwa kuwa umesema nao mwenyewe, fungua milango na madirisha mbinguni kuwabariki na kuwatajirisha watoto wako, kwa kuwa wameelewa. Baba, watajirishe kwa kadiri ya utajiri wa mbingu zako, lakini uendelee kuinua watumishi wa kuwafundisha watembee katika mpango wako wa utajiri, watajirike katika mpango wa Mungu na wajitajirishe kwako. Natamka baraka kwa wote ambao wamenitazama na kunisikiliza. Natamka baraka pia kwa uongozi mzima wa Star TV na viongozi wote na watangazaji wote, na watakia baraka zote za Mwenyezi Mungu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amen.
Na mtazamaji, tumefikia tamati na hapo ndipo tunafunga kipindi chetu siku ya leo, ikiwa na Jumapili njema kabisa, kila mmoja akiwa na tabasamu la kudumu katika maisha yake. Ninakusihi uendelee kuwa nasi na kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini pia bila kumsahau mpiga picha huyu si mwingine ni mtumishi wa Mungu Elisha Ndaro. Mwisho matangazo.
Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu.